Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Marioo pamoja na ABBY CHAMS. Kikweli ya watu skendo za kwamba wapo kwenye mahusiano zimeanza kama wiki mbili nyuma hivi, baada ya kuonekana kuna video ambayo iliweza kupostiwa, ilipostiwa na ABBY CHAMS mwenyewe na kusema kwamba anampenda mkaka mmoja mweupe kidogo mweusi kidogo. Alafu kuna video inaonyesha wanakumbatiana kwelikweli. ABBY CHAMS manake amesha data kwa huyu kijana Marioo. Marioo lakini ni mtu ambaye pia huwa anapata skendo nyingi sana za kuwa na wanawake. Tunakumbuka kwa Mimi Mars, tuweza kuona of course Mimi Mars na Marioo walikuwa kwenye mahusiano, sema tu ni kwamba hawataka kuyafanya public. Mwisho wa siku wamekuja kuachana ikiwa hivyo hivyo kimya kimya. Yaani walikuwa kwenye mahusiano, tulikuwa tunaona Mimi Mars aliweza kushinda tuzo, lakini tuzo akampelekea mpaka Marioo, tukaiona wakiwa wanafurahia, lakini sura zinakuwa zionekani wakiwa pamoja, lakini tuzo ile ambayo alikuwa ameshinda mwanadada Mimi Mars alimpelekea mpenzi wake ambaye alikuwa ni Marioo usiku, umeona. Lakini pia Marioo alishinda tuzo akawa amempelekea Mimi Mars, Mimi Mars akaonekana akaposti akiwa nazo zile tuzo. Kwa watu kaanza kuamini kwamba watu ni wapenzi. Lakini Mimi Mars alikuwa akiulizwa kwamba Marioo ni mpenzi wako, alikuwa anakanusha, anasema kwamba hapana, si mpenzi wangu. Hatuna mahusiano yoyote, ni marafiki, ni watu ambao tuko kwenye industry moja, mimi ni msanii, yeye ni msanii, hivyo. Lakini sasa hivi skendo iliyopo ambayo inasambaa mitandaoni sana ni kuhusiana na Marioo kutoka kimahusiano na mwanadada ABBY CHAMS. Mdada huyu ambaye ni mtu wa dini sana. Watu walikuwa wanamwambia kwamba haka akafanani kuingia kwenye mahusiano kwa sasa kwa sababu bado ni kadogo kwanza, alafu pia ni mtu ambaye anaonekana issue kama hizi, drama kama hizi za kujihusisha na mambo ya mapenzi bado sana. Lakini huku mkeni msanii ashakuwa ni mtu mkubwa. Mtu akishafikisha miaka zaidi ya 18 ni mtu mzima tayari. Umeona, ni mtu mzima kabisa. Sasa Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kumposti binti huyu ABBY CHAMS. Na watu ameposti akamtagi pale ABBY CHAMS akaweka emoji ya love kwamba ni kipenzi kweli kweli. Lakini ABBY CHAMS pia akachukua hiyo picha ambayo imeweza kupostiwa na Marioo kwenye page yake, kwenye page ya Marioo mwenyewe akaifanya kulipost, akaipost kwenye page yake ya Instagram, alafu akaweka emoji ya love, alafu akamweka ka emoji ka kiss. Umeona, kwa maana yake unaona kabisa wawili hawa tayari itakuwa inazungumzwa, ina story ambayo inaongelewa kwamba ABBY CHAMS na Marioo wapo kwenye mahusiano, itakuwa ni ukweli. Taratibu tunaanza kuona mapicha picha kama haya. ABBY CHAMS atakuwa ameshadata kwa kijana Marioo. Wasanii wanachukuana kwa wasanii, lakini kumkuta msanii amechukuliwa na mtu ambaye ni wa kawaida, basi inakuwa ni kipengele kwanza, kwa sababu unajua kwamba mimi nikiwa msanii, nikiwa na msanii mwenzangu, basi kiki ndio inakuwa au kiki inakuwa zaidi, lakini nikiwa na mtu ambaye ni wa kawaida ambaye si hajulikani, basi tutakuwa tunampromote yule mshikaji aweze kujulikana, lakini mimi sio mimi kujulikana. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ndio maana Marioo ameamua kuchill na mwanadada ABBY CHAMS, na ABBY CHAMS ameamua kuwa na huyu mwamba. Asubuhi hapa akaja kusema kwamba du, ngoja nitafute hela tu na mimi nitawapata wanawake wazuri tu. Jamani, kikubwa ni pesa. ABBY CHAMS amejiweka kwa Marioo. Bila pesa sidhani kama Marioo angempata mwanamke. Kwa sababu kikweli nakapenda kadada sana tu. Ni vile tu sina pesa kikweli, nampenda mno. Kwa sababu ukizipata tunaku DM sisi ili usisumbuke kutype. Yaani ukishawapata, ukizipata hizo pesa tunakutafuta sisi wanawake ambao ni wa kawaida na utakutana na sisi na wasanii utawachia wao wasanii wenzao. Nasema ila huyu mtoto ana kiuno fulani hivi, sijui amekiona. Ni kazuri sana katoto jamani, kako poa mno, kako very very sexy na kapenda ABBY CHAMS. Wasema hawa watu wana nyimbo jamani, tuacheni kukuza vitu. Wanatafuta tu kiki waweze kuzungumziwa, lakini sio wapenzi. Kumbukeni ABBY CHAMS ni msanii, Marioo pia ni msanii. Kwa hiyo wanapopostiana sio kwamba mjue moja kwa moja ni wapenzi. Sometimes ni kazi. Wanaamua pia na wao kutembelea kiki ya kwamba ni wapenzi ili ngoma yao iweze kwenda mbali zaidi kitoka. Wasema yeye wacha watu wapendane jamani, kwani shida ni nini? Si kila mtu ana moyo wa kupenda. ABBY CHAMS kwani hana moyo? Marioo hana moyo? Kwa hiyo mimi naona ni kawaida sana, hata kama wakipendana wakaoana, sio shida zao. Nyie tu wenye wivu ndio mnakuwa na makasiriko ya kijinga. Wasema jamani waacheni basi. Wasema nyimbo mpya wanataka kutoa ABBY CHAMS featuring Marioo. Acheni kuwa na shauku ya kuhisi ni wapenzi hawa watu, sio wapenzi ila wanataka kutoa kazi mpya. Na hii ngoma ni ya kwake ABBY CHAMS Tatizo lenu nyewe Tanzania mshakalili mahusiano tu na sio vingine ambavyo hamwazagi vitu vingine ambavyo ni positive kwenye jamii yenu. Jamani, sema hii ni ngoma ni ABBY CHAMS featuring Toto Badi, inakuja suni, ila tu nyie ndo hamjui. Wasema waseme nyimbo yao wanatoa lini, wala hakuna mapenzi hapo. Sidhani kama Marioo anaweza kumpata huyu mtoto mzuri kama huyu. Kwa hiyo Marioo ana nini jamani? Kwa Marioo hawezi kumpata mwanamke mzuri kama ABBY CHAMS. Mbona ABBY CHAMS ni mzuri lakini si mzuri kivile sana wa kusema kwamba Marioo hawezi kumpata mwanamke huyu. Alafu by the way, Marioo kwa jina alionalo sasa hivi, kwa status alionayo, anaweza kupata mwanamke yeyote tu, yani yeyote, labda tu hajaamua kumtaka yule mwanamke ambaye anamtaka. Wasema she's too young. Wasema Zuena anamuita cha wote. Zuena wanamuita cha wote. Sasa hivi huyu mwanamke ameshaamua naye kuwa cha wote, mara kwa Konde Boy, mara kwa Rayvanny, baada ya siku mbili utamwona kwa Mondi. Kikweli ameshaanza kunichanganya kabisa, amekuwa cha wote na yeye pia. Sasa kwamba watakuwa wanatoa ngoma jamani, tusifikirie tu masuala ya mahusiano, watakuwa wanatoa ngoma. Wasema Tanzania kiki ni always, yani wanaamini katika kiki. Kila siku ni kiki tu, famasiala nini. Wasema watu watafute tu hela. Piga mahesabu, Marioo angekuwa msela wa kitaa, alafu huyo mtoto kinge muda wote na hapendi ugali da. Aisee, usijui ingekuwaje. Sidhani kama Marioo angepata mwanamke. Mtoto wenyewe anaongea Kiingereza muda wote, afu ugali hajui unapikwaje, na maana yake hata kula hajawahi kula ugali toka amezaliwa. Wasema bwana, upepo wa mali usifikiri umepata kitoto eti kidogo. Dogo wa watu washavuruga kitambo sana. Usione labda kwa sababu ni kadogo kaisi labda katakuwa hata huko chini ni kadogo hivyo hivyo. Washaka kutumia sana katoto, washachoka wahuni. Sasa kama imeisha hiyo jamani, mzee wa Ingrid, mzee wa aggregate kapata na yeye wa kupumzikia. No doubt. Endelea kuenjoy, nasoma tu mimi comment za watu, lakini mzee baba usifikiri huyo ni mtoto mdogo, atakupeleka puta mpaka utakimbia. Wasi kwamba si crush wa Young Lunya huyu jamani, au ni wanani? Wasi kwamba kama ni kapo nitaipenda sana, kama ni kapo nitaipenda mno. Wasi kwamba Mungu anakupa wa kufanana naye, baba Zoazoa akakutana na mama Zoazoa tayari. Wasi kwamba ABBY CHAMS ndo alimpikia ugali Feitoto. Wasamwambie wawahi kutoa hiyo nyimbo, waache kiki zamani. Kiki za kijinga tushazijua sisi kitambo mno. Wasemila mimi kama shabiki wake na mshauri Marioo asitoke kimapenzi na msanii ili asije akapotea bure. Wasema kama kweli kaka anakataa hapa basi big up sana, maana hii ni bonge ya kapo. Alafu huyu mwanamke ni mzuri sana, alafu kanajielewa sana ABBY CHAMS. Mimi nakapenda sana kiukweli. Marioo kiukweli umeupiga mwingi kwa hii hatua ya kuwa na haka kamdada. Cheo.